Mpaka sasa tuna vyuo 80 ambavyo viliko kwenye mikoa yote na vyuo 65 vinajengwa ili kukamilisha idadi ya chuo kila wilaya. Kwa hiyo ifikapo mwisho wa mwaka huu tutakuwa na vyuo 145. Kwa kuwa tumefikia vyuo, angalau kila wilaya itakuwa na chuo kimoja. Na kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, kuratibu, kugharamia elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na katika mradi huu pia VETA tumeshirikishwa na TACAIDS, tumeingia mkataba kwa ajili ya kutoa ujuzi kwa vijana ambao wako kwenye umri kati ya miaka 10 mpaka 24 ambao wako kwenye mazingira hatarishi ya kupata VVU au ambao kwenye mazingira hatarishi. Kwa kutumia fursa ya uwepo wa vyuo kila wilaya, kwa hiyo sisi tunaweza kuwahudumia vijana hawa, na kwa mwaka huu mpaka mwisho wa mwaka huu Desemba tunakusudia kuwafikia vijana 5,040, na tayari tumeshawabainisha katika mikoa ya Njombe na Ruvuma vijana takriban 3,100 tumeshawabainisha, na pia tumeanza katika mkoa wa Lindi na jana tumeanza zoezi la kuwabainisha, tumewafikia 70, lakini lengo ni kuwafikia vijana zaidi ya 600 katika hii wilaya ya Ruangwa na 500 kwenye wilaya ya Lindi. Kwa kuanza na mradi tuliweza kutengeneza utaratibu wa kuwafikia vijana ambapo tulipewa orodha na wenzetu TACAIDS na kuanza kuhakiki. Na katika kuhakiki tumebaini kwamba wengine hawana sifa, kwa hatukuweza kuwaweka kwa sababu wana umri chini ya miaka 10 na wengine wako shule, kwa sababu lengo la mradi ni kuwafikia wale ambao wako nje ya shule. Kwa hiyo tumeweza kuwaona na kuweza kuhojiana nao ili kubaini mahitaji yao ya ufundi. Sisi hatuwezi kumfundisha mtu ufundi bila kumshirikisha na kumuuliza yeye anapenda ufundi gani. Kwa hiyo katika mikoa ya Ruvuma ambayo tumeshamaliza na Njombe, tumeweza kuwashirikisha vijana na tumeweza kubaini kwamba kuna fani takriban 12 hivi ambao wamezichagua, ikiwa ni pamoja na ushonaji, upishi, ujenzi, umeme majumbani, ususi na urembo, utengenezaji wa kompyuta na zinginezo. Kwa hiyo tumefanya utaratibu wa kuandaa training material, training manual, na tayari kwenye hizo fani zote 12 tumeshatengeneza na tunatarajia kwanza tuanze kutoa mafunzo tarehe 24 mwezi huu, kwa maana wiki ijayo.
Sidika Nduru ni mwanafunzi katika chuo cha ufundi stadi VETA Lindi, fani ya umeme ngazi ya pili mwaka huu. Faida ninazozipata nikiwa chuoni, kwa mwanzo ni ujuzi wa sehemu tofauti tofauti. Sasa katika mafunzo kama yanavyofundishwa pale katika chuo chetu cha ufundi stadi VETA Lindi, miongoni mwa sehemu ni CCTV kamera, electric fence, domestic wiring, three phase, gate motor na mambo mengine. Faida ya mambo ni solution kwa ajira kwa vijana kama ilivyo kwangu mimi sasa hivi nimeweza kujikwamua kiuchumi kutokana na hizi kozi ambazo nimezipata nikiwa chuoni. Mfano kozi yangu ya CCTV kamera yamefanya kwamba nikienda kuifanya kwa mteja, maanake mimi na ujira nitaupata kutokana na kazi yangu kama ilivyo katika electric fence, wiring zote na mambo mengine. Pendekezo langu ni kuwashauri vijana wenzangu tuliokuwa mtaani, tuliokuwa majumbani, ambao bado hatujaamka katika kuchangamkia fursa, basi VETA ndio sehemu sahihi. VETA tofauti na inavyosemekana kwa watu wengine kwamba VETA labda wanaokuwa VETA wameshindwa katika hili na lile, ni hapana, isipokuwa ni VETA ni solution la ajira kwa vijana na mambo mengine. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu, upo nyumbani, upo mtaani, upo wapi, usihangaike, tayari tuna sehemu nzuri, sehemu ya sisi kutufanya tufike malengo VETA, na kizuri kwamba inasapotiwa na serikali yetu ya awamu ya sita vizuri, chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Sofia Mohamed Hamisi, ni mwanafunzi wa VETA Ruangwa. Mimi binafsi yangu ninachowashauri wasichana wenzangu na watu wengine, kukaa nyumbani na kupata watoto sio suluhisho. Hata kama una mtoto unaweza ukaja VETA Ruangwa ukapata ujuzi ukaendelea na maisha. Kama mimi hapa ni mwanafunzi wa VETA, nimeenda VETA Ruangwa mwaka wa pili, ninajifunza kushona nguo, ubunifu wa mavazi mengine na teknolojia ya nguo.
Mapambo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nachowashauri tujumuike, tuje kujiunga kwenye chuo cha VETA, tujifunze, tupate ujuzi, tusaidie baadaye.